Deru, KTN.
Naam, tuangazie siasa sasa mtazamaji. Japo vuguvugu la Linda Mwananchi limeimarisha shughuli zake za kisiasa kote nchini, viongozi wake wanasisitiza kuunda chama cha kisiasa si muhimu kwa sasa. Wanashikilia katu hawatajiondoa katika chama cha ODM kwa kuwa sheria haiwaruhusu. Onyo la mbunge wa Suba South Millie Odhiambo aliyenukuliwa akisema kwamba kufurushwa kwa Edwin Sifuna kutoka wadhifa wake kumemletea umaarufu mkubwa. Je, huenda kunao wanalinda ground wanaumia kimya kimya? Alan Ochanda ana taarifa hiyo.
Tangu kutalakiana na wenzao wa Linda Ground, vuguvugu la Linda Mwananchi limeimarisha ziara zake nchini, wakijipigia debe na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Wanapofanya hivyo, maswali yanaibuka kuhusu karata yao ya kisiasa, iwapo watabuni chama na iwapo watawasilisha mwaniaji wa urais.
You're already being called the next presidential candidate.
Yeah.
Are you going to run for president?
We want to build a movement that is consequential, that if we decided that tomorrow we are running Ndu.
Linda Mwananchi is another movement that is championing the fourth liberation. Where its destination, how it will morph, how it will change the name, which party it will land, it is still a people's movement that is leading to the first and the final liberation called economic renaissance.
Sifuna alifurushwa kutoka wadhifa wake kama katibu mkuu wa chama cha Chungwa, na licha ya kuonekana peupe kujenga jumba mbadala la siasa, anashikilia habanduki kutoka chamani kabla ya mzozo huo kutatuliwa.
I have said publicly, I don't have to be SG, but you have to follow the constitution of ODM to replace an SG. So as it stands today, Sifuna is still the SG of ODM.
So Sifuna therefore is right to say, okay, as a politician I must have a plan B, but let me fight from within on until the last breath is over. The advantage this will give him instantly will be sympathy of having been pushed out of what Raila left him into. And you cannot ignore that amount of sympathy.
Mvutano kati ya ODM Linda Ground na Linda Mwananchi unapozidi, kuna minong'ono kuhusu viongozi kulaumiana. Mbunge wa Suba South Millie Odhiambo alinukuliwa akisema kumfurusha Sifuna haukuwa uamuzi bora, kwani amegeuka tisho kisiasa.
Our mistreating Sifuna is what has made Sifuna a hero. So let us be careful the way we are dealing with our issues.
I won't even be surprised if Linda Ground slowly reach out back to Linda Mwananchi.
Alan Ochanda, KTN.
Na jumla ya Wakenya milioni 2.3 walijiandikisha wakati usajili endelevu wa